Gumzo kwenye mtandao wa kijamii baada ya barua yake kujiuzulu kusambaa. Hata hivyo, tangu wakati huo serikali imekuwa kimya kuzungumzia hatima yake baada ya kuchukua uamuzi huo jana. Serikali kupitia balozi waziri wamefanya nini? Ukipenda story hii endeleza tafadhali, ongeza pesa. Niko ukurasa wa pili sasa hivi gazeti la Mwananchi. Wanakuambia hii ni tofauti. Hatima Polepole hii hapa. Kauli hiyo taarifa pale mamlaka husika zitakapokamilisha taratibu. Kwa hiyo utaratibu ndio haja. Sasa leo kwenye topic tunaongelea nini? Mwanasiasa anaaminika, sio?
Kuuliza.
Tunauliza kwenye vitu vya ndani. Mwanasiasa anaaminika, si ndio?
Yeah.
Mtu anasema mimi najiuzulu kwa sababu 1 2 3 4, mwambie ngoja kwanza. Lakini miaka yote hii upo. Mbona kwenye makosa, kwenye dosari 1 2 3 hakutia neno? Sio mimi mpaka hapo?
Mbona hapana? Unaongea juu juu sana.
Ni hivi.
Hiyo story kwani inasemaje?
Hii story ni kuhusiana na response ya serikali ambayo kwenye docket ya Minister of Foreign Affairs and East Africa Cooperation kwamba ametoa hivyo ndio anajiuzulu na ametoa sababu kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Okay. Aha. Aha.
Official response ndio kimya, kwamba mbona hatujibu, hatusikii jibu. Kwa hiyo kuna taratibu kumbe zinasubiri.
Aha.
Yes. Kwa hiyo kwa kifupi, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa pale mamlaka husika zitakapokamilisha taratibu.
Okay.
You got me?
Hapo nimekusoma.
If you don't get it, forget about it.
Nimekuelewa.
Tanzania taja vyanzo vya migogoro barani Afrika, moja ni uchawi. Haya, tuendelee kwingine.
Haya maneno yako au kwenye nani?
Hii ni mimi nimeongeza chumvi. Sawa? Pili, by the way.
Sana pilipili basi.
Bodi ya okay. Hii hapa naomba tuendelee tuangalie kwingine. Rushwa rafu zaibua hofu watia nia ubunge udiwani. Ndio tulikuwa nasema kuhusiana na mada yetu ya vitu.
Ile ni gazeti, ile Mwananchi gazeti namba nani, page gani?
Kwani baba unasikia nini? Kwani unasikia nini?
Page namba ngapi?
Wewe umesikia nini?
Nataka niisome baadaye.
5.
Page, okay, asante. Nitapitia.
Mchakato wa kura za maoni za udiwani wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliohitimishwa Julai 20 mwaka huu umeongeza joto la kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho kwenye nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge. Unajua kuna mtu bwana, yani hizi video sasa hivi zinazunguka, yani ile unasikia ile joto, kama afya yako haijakaa vizuri kwenye siasa, unaenda na maji sasa. Unaenda na maji. Anyway, hiyo ni gazeti la Mwananchi, pata nakala yako pata kujisomea zaidi. Lakini Nipashe Mwanga wa Jamii unasema hivi: Mahakama Kuu yaitisha mashauri mawili kufutwa kanisa la Gwajima. Wakili Peter Kibatala anasema kuna haki mbili za kikatiba, kuna haki za kuabudu na haki ya kufurahia uhuru ambazo zipo katika ibara ya 15 19. Wanalalamika utendaji wa jeshi la polisi ambao umekiuka haki hizo kwa kuwa umewakamata na umewanyanyasa kisheria. Sasa hiyo story inaendelea ukurasa wa 3. Huku mapenzi yageuka uwanja wa mauaji.
Na? Tena.
Yabainika ni mzizi wa vifo kwa mamia ya watu nchini, wanaume waongoza kupoteza maisha.
Ala.
Sasa sababu mojawapo hizi hapa, angalia wivu wa mapenzi, imani, wivu, Wivu, imani za kishirikina.
Hiyo ndio inaongoza. Ungejua tu. Eh?
Yaani unajua kuna siku moja labda umesahau sijui nani, unatafuta labda battery za remote ziko wapi, unaangalia sehemu ambayo usingeangalia kwa hali ya kawaida. Alafu unakuja kugundua kuna vibuyu vimekaa pale vidogo. Na mmoja kuna sanamu ambayo inafanana na wewe mavazi yako. Nasema hivi
Alafu imechomwa chomwa nani?
pini.
Voodoo.
Unasema nilikuwa nasikia maumivu mgongoni, kumbe ni huyo ananicho. Lakini kuna vifo vya ugomvi pia.
Vifo vya ugomvi.
Ugomvi, kwamba watu wamegombana gombana hii. Lakini vifo vya kuchukua sheria mkononi. Kuna mtu amevingishwa tairi hapa, ndio unaona hapa.
Aya.
Bwana, jamani tufuate sheria. Because wewe utaingia si tu kisheria umekosea, kwa Mungu. Kama umehusika kumwandama mtu na umesababisha mpaka kifo chake, na wewe una damu mkononi mwako.
Uko tayari kuwa na damu mkononi mwako? Kwa hiyo kuna vitu vingi spiritually, lakini legally. Yeah, zote ni kimeo. Huku watendaji INEC kaeni na vyama vya siasa. Afu akishakaa inakuwaje? Hii safi sana hii. Hii iko kurasa wa 4. Wanakuambia bwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeelekeza watendaji wa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu kufanya vikao na viongozi wa vyama vya siasa kujadili masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa uteuzi wa wagombea unafanyika kwa mujibu wa sheria. Safi sana. Saa 78 roho juu watia nia CCM iko hapo kurasa wa 5. Kwa nini roho yako ikae juu juu kama una volunteer kabisa kuleta mabadiliko kwa nchi? Do you think could you hack being in siasa? Wewe mwenyewe binafsi. Do you think you can do it?
Kufanya nini?
To be in mwanasiasa?
No.
Kweli?
No, sina interest ya hayo.
Lakini kumbuka hata Daudi alikuwa ni mchunga kondoo tu wa kawaida kabisa. Kaja kwa
Yeye alichaguliwa na Mungu.
thank you. Naanza na Mungu. God is my first one. Wangu? Haya, usikatae. Majaliwa ateta na waziri mkuu wa Belarus, makubaliano yatiwa saini. Kuna picha habari hapo yana hii safi.
Safi.
Mambo yanaendelea hapa. Jana alikuwa anapitia kiwanda cha matrekta.
Ah.
Sasa ukiangalia sisi hapa 70% tunajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa nini sasa vitu kama hivi tractor, financing, supplies mbalimbali, vitu ambavyo vinaongezea value chain ya wakulima wetu. Yeah? Mimi nikwambia ndio kijijini kule kwenye msiba, nikagundua bwana, yani maisha hayabadiliki unajua. Maisha hayabadiliki kwa wengine, ni maisha ni yale yale. Na mtu mwingine analima vitu vizuri kabisa na vyenye rutuba, lakini anashindwa ku afford kula mwenyewe, inabidi auze. Kwa hiyo ana sacrifice hata usalama wa afya ya mtoto wake ambaye ni mdogo mchanga kupata udumavu kwa sababu yeye ameshindwa kula mazao ambayo amelima mwenyewe kwa mkono wake na jasho lake. Haya, vitu kama hivi vikitokea ni fursa pia kwetu.
True.
There you go. So kama hiyo, na mwisho kabisa kwenye nini gazeti la Habari Leo, haraka haraka tu, Kafulila ataka PPP ya ufanisi dira 2050. Nakumbuka jana niliongea kuhusu PPP, kuhusu viwanja vya wazi.
Yes.
Yeah. Sasa ataja faida tatu, ahimiza sekta binafsi uchumi wa kisasa, na SMZ ataka mchango wa rasilimali watu kuitekeleza. Na nimekuwa picha habari hapa pia. Kumbuka jana ilikuwa ni 5 years since tumepoteza rais mstaafu hayati Dr. Benjamin William Mkapa.
Kapa.
Yes, sasa kuna rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akitoa heshima kwenye kaburi la rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alipomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika ibada ya kumbukumbu ya miaka 5 ya kifo chake iliyofanyika Lupaso, wapi, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara jana hiyo. Haya jamani, hiyo ni front page news. Tanzania Uturuki kuimarisha biashara, uwekezaji na mambo mengi sana, pamoja na wajumbe CCM sasa kufyeka wagombea Agosti 4. Jamani, hii ni kama series ambayo haishi.
Agosti 4.
Mimi mwenyewe nitia pressure.
Sio mbali.
Kwa mtu ambaye anaumwa nakwambia utasikia watu wamelazwa.
Sasa tatizo ni kuwa lazima wapitie mchakato properly.
Series lazima iishe.
Ndio, lakini watu ni wengi.
Ilianza 10 na ngapi?
Hapana, hawakutegemea kuwa watu wangekuwa wengi kiasi hicho. Kwa hiyo wamepanga ile kawaida probably.
I'm sorry. Watia nia walikuwa ngapi? 4,000 na ngapi? Na hii ni chama kimoja.
Ni wengi.
Sasa usingetembea, ni ubunge tu peke yake.
Sawa, lakini hebu ona 4,000 wewe unapitia kwa siku ngapi? Wajumbe wako wangapi?
Jamani, ongezeni watu jamani. Hizi watu
Nakumbuka sio eti wewe unapewa mtu mwingine, wewe anapewa mtu mwingine, mimi napewa mtu mwingine.
Watu wale wale.
Haya, watu ni wale wale. Haya, tuendeni kwenye mkoa wa Kinondoni. Ehe, kwa Kinondoni watu wangapi? Watu kadhaa. Wasifu, haya, namba 1. Labda unakuta ni watu 50 kutoka Kinondoni peke yake. Watu wangapi? 50. Haya, upitie wasifu wa kila mmoja wao na kuchagua. Ni mchezo huu.
Baadaye kutokana na wingi wa kazi inaweza kama mchezo. Yaani unaona sign tu hapa, weka weka, weka, ameshachoka bwana, mimi kwa nyumbani sasa hivi unapiga kelele sasa hivi.
Kama na hii.
Umeme ushakata luku.
Zile multiple nini?
MPD.
Multiple
Personality disorder.
Ile ya wakati wa kujaza Multiple choice.
Multiple choice. We bandika tu 1 2 3 2 1 2 3 3. Nishachoka.
Soma hiyo. 92.5 Mjini FM Kendwa inasikiliza.
Back into town.
Muhenga.